Ya kwanza katika dimba la KMC mnaondoka na alama tatu, mabao matatu, mabao ya Prince Mpumelelo Dube akitoa loki, tunasema watoto wa mjini.
Loki alishatoa kwa Kongomani.
Kwenye
Kwa hiyo hii ilikuwa ni mwendelezo, lakini kwenye ligi bwana nisamee bure ndugu yangu.
ligi kuu, kwenye ligi kuu ndo ametoa loki
Na hii inapaswa kuifuta, sio Wakongomani, TP Englebert Mazembe. Wakongo wako wengi, lakini wengine wako Yanga.
Sema kwa TP
Kwa TP Mazembe. Bana, kwanza ni furaha kwa wananchi kwa urejeo wa Prince Mpumelelo Dube kwa sababu si wengine huwa tulishaongea mambo mengi sana kuhusiana na striker huyu. Hatujawahi kukosea kumsajili Prince Mpumelelo Dube. Watu tu wanataka kututoa mchezoni na kuonyesha namna gani labda rais wa Young Africans amekosea kumsajili Prince Mpumelelo Dube. Lakini leo unaona amechelewa ndani ya mechi 10, hakufunga mechi 11. Lakini mchezo wa 12.
mpaka baada ya maombi.
Yes, inawezekana maombi ni sio jambo baya.
Upako sio mbaya, upako hiyo.
Yaani ingekuwa amefanya jambo lingine.
Mungu sisi kwa imani yetu Mwenyezi Mungu anasema adhuuni astajibu lakum, niombeni nitakujibuni. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu
Sasa
Hatujaenda kwenye
anapenda
Mungu au utakamuombe nani?
vibanda. Mungu amtupi mkono wake. Hatujaenda kwenye vibanda vya Mbagala bwana.
Kama Dube kakimbilia kwa Mungu na kumuomba utamuombe.
Sema baada ya kumuomba Mungu sasa.
Ni kweli. Kwa hiyo bwana Isaa Dede, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu ambalo Prince Mpumelelo Dube leo kaingia kambani mara tatu, hakuna goli la penalty. Goli zote ni za mchezoni ambazo zimepigwa kwenye njia, zina asisti. Mwamba anakaa kwenye eneo lake anafunga. Na ndio kitu ambacho sisi tulikuwa tunakihitaji kwamba striker tulimsajili aje atuwekee magoli, lakini huyu striker unayemuona ndio striker pekee kwenye nchi ndani ya picha anagusa tachi nyingi zaidi kuliko striker yote. Yaani nyinyi tu mnataka kupepesa, kuna mastriker wenu watacheza mpira, mtu anakaa dakika 10 agusi mpira uwanjani. Huyu ndio striker pekee kwenye ligi hii ana tachi nyingi zaidi kuliko striker yote ndani ya dakika 90 anapokuwa anacheza.
Naona hii Yanga kwa namna ambavyo imecheza leo, ile gusa achia ndio imeanza, imenolewa rasmi.
Shekhe, si tulisema kwamba wachezaji wetu walikosa fitness kwa sababu kocha aliyepita yule Miguel Gamondi tayari alishavimba kichwa, akawapa uhuru wachezaji, wachezaji wakawa wamejiachia sana. Kwa hiyo sasa hivi wachezaji wetu wamepewa nafasi ya kuanza upya, kufanya mazoezi upya. Fitness imerejea na wachezaji wanacheza kwenye kiwango kikubwa. Naona mazoezi yameisha hapa, mechi imeisha, wachezaji wamepiga tena tizi lingine la kibabe. Kwa hiyo wananchi tumefurahi. Labda mzee mwenzangu atupe shairi.
Bwana, tupe shairi.
Ni atupe shairi.
Kwanza leo nataka leo kwa mara ya kwanza mnacheza KMC.
Kwanza niseme mabingwa tusharejea tulimi.
Uwanja wa nyumbani.
Tumeanza na mashujaa kala tatu za usoni. Tumeshaziwasha taa nyeusi njano kijani. Wamekula goli tatu uwanja wetu wa nyumbani.
Wa nyumbani.
Wapangaji wapi hao?
Sikiliza wewe.
Waambie tumewatimua
Pira la Ujerumani chini ya Sidi Ramovichi.
Ramovichi.
Ushindi kwetu Jangwani na makombe hatuachi.
Hatuachi.
Makoloni yenu neni tunatamba wananchi. Kama wewe mwananchi makofi matatu juu.
Weka vitu baba, weka bado.
Wanasema huko, lakini defense yenu inaruhusu sana mabao. Mmeshinda matatu, mmefungwa mawili.
Kawaida at the end of the game tumeibuka washindi. Kwa kuruhusu goli ni sehemu ya mchezo. Kikubwa tumepata pointi 3 na magoli matatu. Kwa hiyo kwetu sisi jambo kubwa na tumefurahi.
Tupe la Dube.
Na ila Mpumelelo Dube.
Tupe la Dube.
Mnataka la Mpumelelo Dube?
Tupe la Dube.
Nilisema nisiliseme?
Tupe la Dube.
Nimeambiwa nisiseme nisitaje siri zake. Prince mwamba mfalme kushinda ndo jadi yake.
Mfalme jadi yake,
Nimeambiwa nisiseme nisitoe siri zake.
siri zake,
Ni yule mwana mfalme kushinda ndo jadi yake.
mfalme ndo jadi yake.
Ni wa moto hashikiki kanuna ana kauzibe. Leo kapiga hatriki Prince Mpumelelo Dube.
Lelo Dube. Nani mwingine ana hat-trick kwenye ligi ya kwa Madunduka?
Hakuna.
Hakuna.
Kwa Madunduka kuna hat-trick?
Hakuna.
Walikuwa wanachonga chonga ngenga kwa mastreka wetu, wameliona. Alafu msiende kupiga kelele kuhusiana na Khomeini Abubakari. Khomeini Abubakari ni bonge la golikipa. Mistake kwenye mchezo zipo na tunatakiwa tuzipokee.
Kawaida.
Golikipa wetu namba 1 ni majeruhi, Komeni Abubakari ndo atakaa golini mpaka pale ambapo atarudi.
Kibwana Shomari mbavu ya kushoto.
Komeni. Kibwana Shomari. Kibwana Shomari amerudi na ametwanga katika ule ubora wake, na tulikuwa tunaamini kwamba Kibwana Shomari ni bonge moja la beki.
Katongo mawe.
Ni kwamba tu challenge ya Kibabage zilikuwa zinampa za 1 na 2 na 3, lakini alhamdulillah timu yetu bado tuna beki imara. Tayari kule Shadrack Kiboka amerejea, Kibwana Shomari ukijumlisha na Nickson Kibabage, tuna ukuta wa fullback ya kushoto imara zaidi. Ai bwana, si hatujakosea kusajili vyuma tunavyo ujue. Dirisha dogo tushamweka mtu ujue yuko pale anasubiri.
Ah, wewe.
Nani?
Umeambiwaje?
Nimtaje yule?
Oh, wewe.
Goli mtaje bwana.
Ah, Isaya, usichonganishe. Isaya, usimtaje.
Mtaje.
Usimtaje. Usimtaje.
Oya FIFA.
Ah!
Goli nakujua umesikia kujola hivi.
Mi friji sina. Wananchi.
Ah, boss, Isaya.
Inatosha.
Mwache.
Nishataja mimi. Wewe usinione usinizuie. Wewe usinizuie.
Mtu mmoja balaa.
Goli. Watani zenu walisema jana hapo wameweka lock iliyo kwamba mtafungwa katika mchezo wa kwanza, lakini Ahmed Ally alikuwa anaombea mabaya.
Bana, ngoja nikwambie kitu.
Madunduka bwana.
Wana loki gani?
Ngoja nikwambie kitu. Yaani ni kwamba hawa tukishashinda mechi hizi tatu tu, magoli kama zaidi ya matano. Bana, wanakimbia wenyewe.
Kwanza hapa shughuli ishaisha. Umeona hii mechi inayofuatia hapa tunacheza weekend hii. Baada ya hapa tutaenda Dodoma kula Christmas. Shehe Mazembe aje. Sisi mbaya wetu ni Mazembe tu.
Tunamtaka.
Haya yote unayaona haya lapsha lapsha. Sisi tunamtaka Mazembe.
Oe.
Shukrani.